Wabunge 80 wanaounga mkono mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga sasa wanamtaka naibu wa rais William Ruto kujiuzulu wadhifa wake endapo anahisi anadhulumiwa na asasi za kiusalama humu nchini. Na huku fununu za mswada wa kutokuwa na imani naye zikishamiri, waandani wa Ruto pia wanasema wako tayari kwa bunge kuvunjwa ili uchaguzi mpya uweze kufanyika.
All parties.
Takriban wabunge 80 wanaoshabikia mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga walikongamana kumsuta naibu rais William Ruto, wakimtaja kama kikwazo katika juhudi za maridhiano chini ya mchakato wa jopo la maridhiano BBI.
Ukichaguliwa kama naibu wa rais, kazi yako ni usaidizi wa rais. Lakini vile tunaona hivi majuzi, badala ya kuwa msaidizi wa rais, amekuwa ni kuhujumu kazi ambayo inafanywa na rais.
We feel that William Ruto must shape up or ship out. He needs time and undivided attention to pursue the only thing and ambition that makes sense to him and meaning in his life, which is to dream and campaign for his 2022 presidential election.
Huku wakitoa orodha ya madai dhidi ya Ruto ikiwemo utumizi mbaya wa mamlaka, kudharau asasi za serikali na kukaidi agizo la Rais Kenyatta la kusitishwa kwa pilkapilka za kampeni kuhusiana na kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka 2022. Fununu za kuandaliwa kwa mswada wa kutokuwa na imani na Ruto zikiteka anga.
The deputy president has conducted himself in a manner in which borders on disrespect to the presidency. He has treated state agencies and constitutional bodies with absolute disregard and disrespect.
The instrument of power of a nation are not co-shared between the president and deputy. There is no co-president in this country.
Semi hizi zikiwachachawiza waandani wa Ruto. Angalau wabunge 100 wakikurupuka kutoka vikao vya mabunge ya kitaifa na seneti kujibu mashtaka dhidi ya Ruto na tishio la hoja ya kutokuwa na imani naye.
Kuna baadhi ya wabunge wanaosema wanataka kumuimpeach deputy president. Sisi tunasema kujeni kama saa hii, msipoteze wakati.
Oh, we want to tell them, bring it on, baby, bring it on. We are waiting. Let them bring the impeachment motion.
Ili kumfurusha Ruto kutoka jumba la Harambee Annex, mswada wa kutokuwa na imani naye sharti uasisiwe katika bunge la kitaifa na uungwe mkono na angalau wabunge 113 ili ujadiliwe. Mswada huo pia sharti uungwe mkono na angalau wabunge 233 na idadi kubwa ya maseneta ili kumlazimu Ruto kung'atuka.
Tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. We enjoy 80% of the support of Kenyans. Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo.
Francis Gachuri, runinga ya Citizen.